Mimi na viongozi wenzangu tumekuja kwenu, tumekuja Mbeya kwa ajili ya kusherehekea siku ya kimataifa ya vijana duniani, siku ambayo kwa jina lake rasmi ni siku ya Umoja wa Mataifa ya Vijana Duniani, siku ambayo inasherehekewa dunia nzima na siku ambayo inatambulika sio tu katika nchi yetu lakini kimataifa vile vile, kwa sababu ni siku ya Umoja wa Mataifa. Miaka yote tumesherehekea siku hii, nyie vijana mmesherehekea siku hii miaka yote na mmeisherehekea vizuri bila kizuizi. Inaelekea leo hali iko tofauti. Hapa tulipo tumezingirwa na jeshi la polisi. Tumezingirwa, tumewekwa mateka katika nchi inayojiita huru, katika nchi inayojiita ya kidemokrasia, katika rais anayependa kujisema ana 4R, maridhiano, mapendano, mapatano na mambo yote mazuri, katika rais anayeupiga mwingi mama. Leo tuko hapa, tumekuja kusherehekea siku ya vijana duniani. Tumezingirwa na jeshi la polisi ambao kwa kuwaangalia tu wamekuja kivita. Wamekuja kivita. Sisi hatuna mawe, hatuna marungu, hatuna fimbo, hatuna silaha yoyote. Tumekuja kwa miguu yetu, tuna mikono yetu, tumekuja na ukweli wetu tu, ukweli wa misimamo yetu, ukweli na haki ya nchi hii. Hiyo ndio silaha yetu pekee tuliokuja nayo, kuja kuzungumza ukweli wa nchi hii. Ngao yetu ni hiyo hiyo. Ngao yetu dhidi ya bunduki zao na mabomu yao na mabuti yao, ngao yetu ni ukweli wetu, na ngao yetu ni haki yetu. Hatuna ngao nyingine. Sasa kati ya leo, kati ya hapa tulipo mateka hapa na kesho tunakotakiwa kwenda Rwanda Nzovwe, yapo mawili ambayo nayapendekeza kwenu. Jambo la kwanza, kwa vile tumezungukwa na majeshi yaliyokuja kivita, yamekuja kwa shari kivita, mimi nitabaki hapa, na ikibidi kama italazimu nitalala hapa. Kama ni kunikamatia watanikamatia hapa. Na napendekeza kwenu tubaki hapa. Usiseme hawataweza kwa sababu wamekuja kivita kama mnavyowaona. Kama ni kutukamata watatukamatia hapa. Hatuwezi tukakubali kuwa mateka katika nchi ambayo inajiita ya kidemokrasia kwa rais anayesema yeye ni mtu wa maridhiano na mapendano. Hatutakubali. Utalala hapa. Mimi nimesema nitalala hapa. Kama nyie mnapenda vitanda vyenu sana na mko huru kuondoka, lakini tutalala hapa. Kesho Kwa vile tumekuja kwa ajili ya sherehe za siku ya kimataifa inayotambuliwa na nchi hii na inayotambuliwa na dunia hii, kesho tutaenda Ruanda Nzovwe. Aidha tutaenda Ruanda Nzovwe kusherehekea siku ya vijana duniani, au tutakuwa mahabusu na magereza yao. Hatuwezi tukakubali, hatuwezi tukakubali na hatutakubali huyu mama ambaye wala hakuchaguliwa aturudishe kwenye mambo tuliyodhani tumeyapita. Hatutakubali, hatukubali na hatutakubali huyu mama ambaye hajachaguliwa wala hajachaguliwa aturudishe kwenye Tanzania ya Magufuli, ya mtangulizi wake. Kama yeye yuko tayari kuturudisha huko, hatutakubali. Magufuli alijaribu kuwatumia hawa mapolisi hao, alituumiza sana, wengine vilema mpaka leo na wengine wamekufa. Magufuli yuko wapi hasa? Na huyu mama mwambieni kama hajasikia, kama haya yalimshinda Magufuli na yeye yatamshinda vile vile. Sasa mimi naomba nimalizie kwa moja tu ili sio kubwa sana. Kama tutalala hapa usiku huu unakuwa wa baridi sana wa Mbeya nayo ikumbuka mie. Sasa inabidi tutafute namna ya kujipasha joto, sawa? Tutafute namna ya kuupitisha huu usiku, sawa? Na wale watu ambao wana historia ndefu ya kupigania haki, ya resistance, huwa kuna vitu wanaviita teach in. Mmetekwa nyara kama hivi, mnapageuza hapa panakuwa darasa, mnafundishana mambo ya nchi hii na mambo ya dunia hii. Kwa hiyo mimi niko tayari ili nisije nikaumizwa na baridi, niko tayari kuwa mwalimu katika hiyo teach in tutakayoifanya hapa. Kwa hiyo tukae mkao, tuwe mkao wa nani? Mkao wa kidarasa darasa. Alafu tutazungumza, mtaniambia ni mnataka niwaambie nini juu ya nchi hii. Nina vistore vingi vya nchi hii. Sawa sawa?
Sawa.
Kwa hiyo tuutumie usiku huu na tutumie huu kuwekwa mateka kufanya vitu vya maana na kufundishana ni vitu vya maana. Sawa sawa? Mimi nimemaliza na washukuruni sana.